Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa leo kuongelea kuhusu wanawake hawastahili, hawatakiwi kuhubiri kanisani mbele ya wanaume. Mungu anakataza wanawake kuhubiri makanisani. Kama uko mwanamke na unahubiri, wewe tu utakuwa kilalo, lakini hautaenda popote. Mungu anakataza wanawake kuhubiri mkanisa ambayo inajaa wanaume. Wachie wanaume wafanye kazi. Hata na mimi pia nilikuwa natia ubishi. Wakati nilikuwa sikia watu wanasema hivi vitu, nasema hapana, mnatudharau juu tuko wanamke. Mimi nilikuwa nashikilia hii andiko hapa, subiri nisome. Inasema, God says in the last days I will give my spirit freely, freely to all kinds of people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. So wakati nisoma hapa nikafikia kwamba Mungu anasema atapatia watoto wanaume na wanawake nguvu za kuprophesy. Sasa mimi nikafikia kwamba tunaweza hata kuhubiri makanisani, hakuna shida. Na pia nilikuwa na wengine wanawake ni wachungaji, na mimi nikaona tu kama ni kawaida, haiko tatizo mwanamke kuhubiri kanisani, lakini tatizo kubwa kabisa, na Mungu anakataza wanawake msihubiri makanisani, utakuwa kilalo tu. Kama Mungu alikutuma uende, lakini sio mazoea. Mungu hataki wanawake wao wanahubiri mkanisa ambao inajaa wanaume. Mungu anakataza hicho kitu. Hata na mimi nilikuwa ninapinga hicho kitu, naona kama wanatuonea, lakini na mimi Mungu amenifunulia kivyangu. Mungu alinionyesha kwamba niliona mawingu inashuka, nilikuwa niko kanisani. Alafu nikasikia sauti inasema, yaani mimi nilikuwa kama nasimama kama katikati ya kanisa hivi, alafu alikuwa wanaume wa mingi wanakaa kule mbele. Alafu hiyo sauti kaniambia hivi, mwanamke astahili kusogelea kwa madhabahu. Nikasema asante Mungu kwa kuniambia, kwa sababu pia nilikuwa nauliza Mungu, Mungu ni kweli wanawake hawastahili kwenda kuhubiri kule kwa madhabahu? Juu kuna watu wengi wanakuwa wanabishana kuhusu hii neno. Anasema kati hapana, hakuna shida. Juu ya hii andiko ambayo nimesoma hapa, eti hakuna shida. Maandiko nasema kama wanawake wanaweza kama kuprophesy, kama kufanya nini, lakini hapana, Mungu anakataza. Kama uko mwanamke na uko na mazoea kwenda kuhubiri kwa madhabahu, Mungu anakataza. Achia wanaume kazi, utakuwa tu kilalo, utaenda kuzimu. Mungu anakataza. Hata na mimi pia nilikuwa nafikiri kama wanatudharau juu tuko wanawake. Nilikuwa nasoma hizi maandiko lakini naona tu hakuna shida. Ilikuwa ni wakati wa zamani kule walikuwa wanadharau sana wanawake, lakini sasa hivi tunaweza hubiri. Hapana. Mungu anakataza kabisa. Subiri tena nisome andiko ingine. Ingine hapa inasema, I do not allow a woman to teach a man or to have authority over a man. She must remain silent. For Adam was made first, Eve was made later. Unaisikia hapo nimesema? Tuta nisome. I do not allow women to teach men or to have authority over a man. Nilikuwa nasoma maandiko zamani, nasema tu hii ilikuwa ni vitu vya zamani tu, tunaweza kuhubiri. Juu nilikuwa naona tu wengine wanawake ni wachungaji. Kuna wanawake ambao wamejipatia vyeo vya wachungaji, lakini Mungu hakuwaita kuwa wachungaji. Kuzimu inawasubiria. Mungu anakataza wanawake kusimamia makanisa na kuhubiri makanisa. Nitaweka hayo maandiko chini ya video yangu, nyinyi wenyewe mjisomee. Utakuwa tu kilalo, lakini hautaenda sehemu yoyote. Mungu anakataza wanawake kuhubiri makanisani. Hata na mimi niliendelea kuuliza Mungu nioneshe, Mungu nioneshe, kweli ni kweli hii ama watu huko nasema tu uongo juu wanatudharau si wanawake? Lakini nikasikia sauti naambia mwanamke hapaswi kusogelea kumadhabahu. Niliona wanaume wa mingi wanaikaa mbele. Alafu baadaye ni kama nilikuwa nasimama katikati ya kanisa, niona mawingu inashuka, nikasikia sauti naambia mwanamke hastahili kusogelea kumadhabahu. Nikasema asante Mungu kwa kunifunulia, sitarudia tena. Hata kuna kipindi kimoja na mimi niliwahi kwenda kuhubiri kanisani, nilitoka huko nina hali mbaya sana. Kumbe Mungu hakutaka nini nihubiri, kwa sababu mimi ni mwanamke. Nilienda kuhubiri mbele ya wanaume, yani nitoka nasikia ninaumwa. Kumbe ni Mungu alinikosesha amani kwa sababu nilifanya kitu ambacho Mungu hakutaka nifanye. Kweli nikufanya kazi ya Mungu, lakini tunaweza hubiri mitaani, kuma mitandao, ku Facebook, kuma YouTube, lakini makanisa tuachie wanaume. Mungu anakataza. Na kama wewe ambao unaniangalia unapingana na hii neno, muulize Mungu kivyako akufunulie. Hata na mimi pia nilikuwa napinga hichi kitu. Na mimi nikisa nilikuwa naona Na mimi nilikuwa napinga sana, nasema mm-mm.
Hapana kabisa, yaani mnatuonea tu. Kuna mwingine alikuwa anasema oh, kwa sababu nyinyi wanamke mnakuwa naingia msiku zenu ndio maana. Mimi nikasema ile haiko shida, tunaweza vaa pedi na tunahubiri, hakuna shida, lakini Mungu anakataza. Kila mtu uliza Mungu kivyako kama unapingana na hii neno ambayo niko nasema. Hata na mimi nilikuwa wa kwanza kupinga, nasema hapana, ni bongo. Lakini Mungu ameniambia mwanamke tusihubiri kwa madhabahu, tuachie wanaume. Mungu awabariki sana. Amen.